Wewe pamoja na huyo Tami, sijui ndo mwanamke wako siku hizi, sijui ndo demu wako siku hizi, nenda umwambie, na wewe nakwambia pia, Tunu hawahusu. Niacheni nilee mimba yangu, niacheni niishi na mwanamke wangu, nilee mtoto wangu. Tusipende kuingiliana brother.
Brother, yule mtoto ni wa kwangu. Wewe jichanganya, yani kama uamini, twende tukapima hata DNA kama mtoto sio wa kwangu yule.
Labda ngoja nikwambie, siku zote maskini hula kinachopatikana, lakini mwenye pesa hula vitamu zaidi. Hakuna cha DNA, hakuna chochote ambacho unachoweza kwenda kufanya na ile mimba na yule mtoto atakayezaliwa pale, wala hakuhusu. Na ukiendelea kufuatilia maisha yangu mimi na mwanamke wangu, nitakachokuja kukufanyia hutokuja kunisahau katika maisha yako yote. Keep that in mind. Mjinga mmoja wewe.
Nilidhani tapata amani ya kupata mtoto, shida juu ya shida nimeongeza kwenye maisha yangu.
Ehe, afadhali nimekutana na wewe. Hivi we msichana, hauna aibu eh? Ujishtukii yani kumfanya mume wa mtu kama mume wako? Hivi Tunu, nikuulize kitu kimoja, umesahau ulipotoka hmm? Nimekutoa kwenye maisha ya shida, nimekutoa kwenye ziki zako. Sasa hivi wewe ni kunigeuka kutembea na mume wangu? Ama kweli mfadhili mbuzi.
Tami, aibu wa kuona wewe mgumba usiyezaa mpaka muda huu, ndoa imekushinda kule kwenye nyumba umetoka, kuna mtu alikufukuza eh? Alafu kwanza usinikumbushe mambo yangu ya nyuma, yale ni maisha ambayo niliishi na sasa haya ndo maisha yangu ninayoishi, sijui unanielewa? Nyumba imekushinda sasa hivi unahangaika mtaani, kizazi una. Sasa tuache sisi wenye vizazi vya njegere tuendelee kuwazalia watu kama wale ambao wewe umeshindwa kuwazalia, sijui unanielewa mpaka hapo?
Sasa nakwambia hivi, hilo tumbo lako mwisho wake umefika. Si unalingia hicho kiumbe, na imeshajulikana kuwa kiumbe sio cha mume wangu, mjalana mkubwa. Nakwambia hivi, hiyo siri unayoificha hiyo, ipo siku itafichuka tu.
Alafu kilichokufanya uende kwa mwambie pasa eti ile mimba ya Tunu sio ya kwako ni nini? Kama sio wanga kitu gani? Kwa hiyo alijua atanifukuza. Basi kwa taarifa zako, penzi ndio liko lele lele, penzi liko chalu chalu. Aniachilie wala kesho. Upo bia leo.
Da, kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi kusema za kweli inaniuma sana. Mbona mimi nakosa mtoto, wenzangu wanapata watoto, ama kitabu cha riziki yangu kimecha.
Jomba kiroba kavurugu bara mara kubetu taperi na tamaa, napenda ujana napenda nasa, ila wajomba zake ndo anamkata stata mjomba.
Mjomba Kiroba huyo, Mjomba Kiroba, Mjomba Kiroba huyo.
Pasa, ulilala wapi? Na ninakupigia simu zangu hupokei. Unajua umenitia wasiwasi kiasi gani? Alafu kingine mimi ndani nalala peke yangu. Ingekuwaje jana kama ningepata tatizo? Dulu yuko huko nje, angeweza kunisikia kweli?
Swala sio nimelala wapi. Swala ni kwamba nimerudi nyumbani salama. Siku zote mwanaume muulize ametoka wapi, alienda wapi au kufanya nini. Ila anaporudi nyumbani unatakiwa ushangilie na ushukuru kwamba sasa mume wangu amerudi. Na hapa mimi ni nyumbani kwangu. Kwa vyovyote vile lazima ningerudi. Ningeweza kwenda kuzunguka huko, lakini mwisho wa siku hapa ni nyumbani kwangu, kwa hiyo ningerudi. Sidhani kama unaniuliza maswali sahihi.
Lakini ulitakiwa unipe hata taarifa basi ili nijue wapi ulipo.
Tunu, I'm so exhausted.
Nimechoka sana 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 sana. Naomba nikapumzike kwa sababu wasiwasi uliokuwa nao wala hauna msingi. Huko ndani ya nyumba hii kuna kila kitu humu ndani. Na haitoshi ndani, nje pia kuna ulinzi wa kutosha. Kuna duli huko getini, kuna mbwa huko nyuma. Bado unataka usalama gani? Unataka nini cha zaidi? Kama chakula kiko cha kutosha, kwenye friji vyakula vimejaa, jikoni vyakula vimejaa. Shida ni nini? Hebu naomba usinikaushe basi mate kuongea vitu ambavyo sikutaka kuviongea. Naomba niache nikapumzike kidogo. Sawa?
Na kwa nini unanijibu hivyo? Hutaki kujua naendeleaje? Basi sawa, mimi hutaki kujua naendeleaje. Hata mtoto wako pia amekumisi. Hata hujamkisi jamani.
Mimi naona unaelewi. Nimekuambia nimechoka tu.
Da, kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi kusema za kweli inaniuma sana. Mbona mimi nakosa mtoto, wenzangu wanapata watoto.
Mjomba, nadhani umeona tulipokutoa. Sidhani kama ingekuwa ni nzuri zaidi ungebaki kule. Hebu niambie mjomba wangu, ulikuwa unaondoka ikiwa nyumba umeuza. Hatuna chochote. Hivi ulitegemea tutaishi kwenye wakati gani? Ulitufikiria?
Shetani ndo alinipitia Kaziro. Shetani.
Mjomba, maana ya mjomba, mjomba ni mama, mjomba ni kila kitu. Na ndio maana hata wewe unavyotuambiaga wazazi wetu wametukabidhi kwako, wakiamini kwamba wewe utakuwa bora kwetu, utakuwa msimamizi mzuri na utatusimamia sisi vizuri. Sisi tunaweza kusema tunashukuru sana kwa wewe kuwa na sisi mpaka hivi leo, kuanzia wadogo mpaka tumekuwa. Lakini mjomba, unafanya mambo ya ajabu kiasi kwamba hatuwezi kuiga chochote kutoka kwako. Mjomba, tunarudi hapa, unajua kabisa huyu mtoto anaumwa. Na wewe ndio umenisisitiza mimi asubuhi nimpeleke hospitali. Tunarudi tunakuta umeuza nyumba. Ulifikiria nini? Na ushafungasha vitu vyako unaondoka. Kikubwa zaidi mjomba, shilingi 100 uliouzia hii nyumba huna. Siku haijapinduka, siku haijageuka, siku hii huna shilingi 100.
Mjomba, na imani umejifunza kwa hayo yote yaliyokukuta. Sitegemei kama tena atajirudia. Na imani umejifunza kwa ulioyapitia. Naomba tuishi kama zamani ulivyotulea toka mwanzo mpaka sasa. Kikubwa ubadilike, utafute kazi ufanye, ulipe hela ya watu.
Sawa, Kiduchu, nimekuelewa Kaziro. Nimekuelewa, unganyire. Unisamee yenu.
Naomba unisikilize mjomba wangu. Mimi wewe ni wa kwangu. Siwezi kukutupa, siwezi kumwachia mtu yoyote. Hata ningeambiwa umefanya kesi ya kuua, bado ungebaki kuwa wa kwangu tu. Yule dada wa watu anahitaji pesa zake. Na hapo ametumia uungwana mno kutuachia tuendelee kukaa hapa. Mwingine asingekubali. Ile ni pesa unajua. Sasa cha kufanya mjomba, na kushauri kuanzia leo. Achana mambo yako ya utapeli. Huku mtaani kote hauna sifa nzuri hata kidogo. Kila mtu akipita anakunyoshea vidole. Cha kufanya mjomba, tafuta kazi, urudishe pesa za watu. Uzuri tumekubaliana na yule dada, tutarudisha pesa kidogo kidogo. Mjomba, jitahidi urudishe pesa za watu.
Sawa, mniganyire Kaziro, mimi nimeahidi sitarudia tena. Wajomba zangu nilipowakosea mnisamee, lakini mimi nilifanya vile nikajua labda mnipendi tena, mtaki, mmenichoka. Nikasema mimi labda nirudi tu nyumbani kule Mreba Magata, nikalime tu, nikakae pale nilimelime mwani, nikae pale nyumbani nikatekate migomba vishankara niweke shambani basi. Lakini kwa haya niliyofanya naomba mnisamee, havitajirudia tena. Munganyire Kaziro, naombeni mnisamee. Umenisamee Kiduchu?
Ndio, mimi nishakusamea.
Umenisamee na wewe Munu?
Sawa, kama utabadilika itakuwa ni furaha kwetu kuona tuna kiongozi bora kwenye hii nyumba. Sitegemei tena kukuona unaenda tofauti. Hata mimi wewe ndo, yani mimi wewe ndo shinikizo kubwa la kunifanya mimi naenda ovyo ili nitafute pesa humu ndani tule. Kwa sababu kuna muda yule tunayemtegemea ndo anafanya mambo ya ajabu. Hakumbuki nyumbani kuna watu, anajikumbuka yeye tu, na hata pale anapojikumbuka anajikumbuka kwenye upumbavu tu. Sitegemei tena kuona mjomba unakuwa wewe ni kiongozi mpuuzi katika hii nyumba. Sasa nisio kusamehe, nitamsamehe nani mjomba?
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna Kiduchu na mjomba hao, utacheka ukiangalia maisha yao yani tabu.
Hivi Tunu, hiyo mimba yako ina miezi mingapi?
Kama miezi mitatu hivi.
Sawa. Nafikiri sasa ni wakati wa kuanza kliniki. Una mpango gani?
Siku mbili hizi nilikuwa nimeplan kwenda, ila mambo ndio yameingiliana ingiliana. Kwa hiyo kesho au kesho kutwa hivi nahisi nitaenda.
Haina haja ya kesho au kesho kutwa. Jambo liwezekanalo leo lisingoje kesho. Wala tuna sababu ya kuendelea kupoteza muda. Cha kufanya fanya maandalizi. Kesho asubuhi itabidi uende kliniki. Tena nitakupeleka mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutaenda wote.
Yaani pia mimi najua una kazi nyingi. Wewe ungeenda tu kazini, alafu mimi nitaenda tu, hamna shida.
Kazi, mali, pesa, hakuna ambacho kina thamani ya kiumbe ulichokibeba ndani ya tumbo lako. Kwa mantiki hiyo basi, lazima niwepo. Lazima tuende wote kwa daktari, lazima tukapime, na lazima uanze kliniki nikiwa na Suria.
Ungefanya tu kazi nyingine, mimi naweza tu kwenda na manage.
Hapana. No discussion katika hilo. Nimeshaamua kwamba kesho tunaenda wote kliniki. So, jiandae.
Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo. Niloyafanya yameongeza maumivu kwenye moyo wangu. Nilidhani tapata amani ya kupata mtoto. Shida juu ya shida nimeongeza kwenye maisha yangu. Mke wangu na mimi si mke wangu.
Tunu, unaweza kutuambia hiyo mimba ni ya nani?
Si unaulizwa wewe? Hiyo mimba ni ya nani?
Hivi Tunu, wewe ni binadamu aina gani? Mimi na mke wangu tumekuchukua, tukakuleta nyumbani kwetu, tukakukaribisha kwa upendo mkubwa usio na kifani. Tukakupa nyumba, tukakupa chakula, tukakupa kila kitu ulichokuwa unakihitaji, hata vile ambavyo hatukuwa na uwezo navyo tulilazimika kufanya kwa ajili yako. Leo haya ndo malipo yetu. Tunu, wewe kutufanyia hivi? Tunu, unajua kiasi gani umeumiza moyo wangu? Unajua kiasi gani nilikuwa nikikaa nikiwaza maisha ya huyu mtoto? Unajua ni kiasi gani nilikuwa nikifikiria katika kichwa changu jinsi mtoto huyo nitakavyokuja kumlea? Why, Tunu? Why?
Na ndio maana mimi nilikuwa na wasiwasi na huo ujauzito tokea mwanzo, mume wangu. Hivi ulikuwa unahisi utatudanganya sisi siku zote mpaka lini? Eh? Kwa kuwa tunafanya sisi mambo mbumbu, watoto hatuelewi kinachoendelea. Miezi ya mimba inajulikana Tunu, ni miezi 9. Wewe umekuja na mimba yako ina mwezi mmoja huko. Ulikuwa unategemea nini? Aya, angalia umeumbuka sasa.
Nataka kujua tu. I deserve to know. Hiyo mimba ni ya nani? Hesabu haziendi. Wewe tangia umeingia ndani ya nyumba hii una miezi 3. Mimba yako inasema na miezi 4. Mwezi mmoja ulikuwa wapi? Hiyo mimba ni ya nani? I said mimba ni ya nani, Tunu?
Shemeji, naomba mnisamehe. Sikudhamiria kuwaumiza wala sikudhamiria kuwafanyia hichi nilichokifanya.
Ni kutokana tu na ugumu wa maisha niliokuwa nao. Sikuwa na njia yoyote ya kufanya. Ni kweli nilikuja hapa nikiwa na mimba mwezi mmoja. Naomba unisamehe dada. Nimejua makosa yangu na kuahidi sitorudia tena. Nikitoka hapa sina pa kwenda. Dada, wewe ni mtu pekee ambaye ulijua nini nahitaji. Niko tayari hata kusaidia kazi za hapa nyumbani.
Nini? Unajielewa unachokiongea wewe? Yaani katika hizo fahamu zako unajielewa unachokiongea? Eh? Yaani sisi tena tukupe nafasi nyingine. Nafasi tuliokupa umeshaichezea. Eh? Nilikuthamini kama mdogo wangu Tunu. Kumbe una mimba feki unakuja kutuektia. Mimba hiyo ambayo ilinitesa mimi kwenye ndoa yangu, ambayo ilisababisha wewe ukaamua kumteka na mume wangu kabisa fahamu zake. Leo eti naomba nafasi nyingine. Wewe tena ukome. Na siku zote Mungu amfichi mnafiki na njia ya muongo ni fupi. Haya ndo.
Oh yeah. Haijalishi mangapi yanatokea, haijalishi mangapi napitia, haijalishi mangapi nasikia, mimi nipo na wewe. I love you my wife, yeah, yeah.
Umeona sasa? Hiyo ndo faida ya uongo. Mimi nilikwambia ishi na mimi vizuri, umekataa. Niweke staili ya sungwi ndani, unakataa. Unataka staili zako. Mimi mjamzito siwezi kuweka. Umeona kilichokukuta iko? Sasa ondoka. Nakwambia hivyo, ondoka. Toka.
Manyakenda,
Vipi tena na mabegi, wapi unakwenda?
unaniuliza na mabegi tena? Hivi ulichokifanya mmekiona kizuri? Na haya ndo matunda uliyoyatafuta. Nilipokuwa naishi nimeshafukuzwa. Unatarajia mimi nitaishi wapi? Au unataka nirudie tena maisha ya kule nyuma kuendelea kuzurura mitaani?
Tunu, usiongee hivyo basi. Sio kwamba mimi nilivyokuja kule nilikuja eti kukuharibia, lengo langu lilikuwa si hilo. Mimi Tunu nilikuwa nakuja kuangalia usalama wa mwanangu.
Unaangalia usalama wa mwanao au umekuja kuharibu huo usalama wa mwanao?
Wakati mwingine nikikaa humu ndani, yani moyo wangu unanipwita pwita, yani unatamani tamani tu nije nikuangalie wewe. Mimi mwenyewe natamani kweli nicheze na mwanangu humo tumboni, na ndio maana nikaja kule, sio kwamba nilikuja kukuharibia Tunu.
Sasa mimi nimerudi na hii hali niliyokuwepo nayo, siwezi kuzunguka tena mtaani na beseni. Tutakaa hapa, tutalea mtoto.
Wewe Tunu, wewe mimi mwenyewe hapa mimi yani mwenyewe ni mzigo, alafu tena unataka kuniletea mzigo. Hapa kwenyewe kama mama kwenye nyumba kalikuwa ananidai kodi yake, na ndio maana nilikuwa nafunga mlango hapa wangu ni yeye zangu.
Ungekuwa hutaki mzigo uliniharibia kwa nini Manyakenda? Eh? Kama hali yote hii ulikuwa umesababisha wewe, haya ndo matunda yake.
Na sasa itabidi uwajibike kama baba kwenye hili jukumu. Sitaweza tena kuzunguka mimi mtaani.
Basi Tunu, usiongee sana hivyo. Sikiliza, wewe si una kale karafiki chako ulikuwa unakaa nako kale ka Chimami. Cha kufanya wewe, twende nikupeleke kwa Chimami pale. Mimi tena itakuwa vizuri kweli tu, mimi nitakuwa nakuja, itakuwa karibu tu pale muda wote. Mimi nakuja nacheza na mwanangu humo tumboni na kushikashika na wewe nakuletea na matunda, sawa?
Yaani wewe ni bure kabisa.
Kwanza hapa, yani unavyoendelea kusimama hapa kunigandisha gandisha hapa, tunaweka usiku na kwa mwingi. Atanikuta mama mwenye nyumba. Tuondoke, sawa?
Tami, najua nimekukwaza sana, lakini nilikuwa naomba tuende nyumbani tukazungumze, maana tangia siku ile tumemfukuza Tunu pale nyumbani, umeondoka na hutaki kurudi tena. Tafadhali mke wangu, naomba tukazungumze.
Nani mke wako? Mimi? Pasa? Kwa dharau zile na matusi, mimi naona unajisahau. Jinsi ulivyonidhalilisha, kunitukana, kunishushia thamani. Leo hii tunarudi, oh, turudi nyumbani mke wangu. Mimi naona umekosea nyumba. Mimi sio mke wako. Na haitoshi, nikaja kukuambia kuwa Tunu ni muongo, ile sio mimba yako, lakini hukunisikiliza ukanifukuza kama mbwa. Umeona sasa hivi nina amani, nipo kwa Nora rafiki yangu, eti unakuja wewe turudi nyumbani. Siwezi Pasa. Naomba unisamehe kwa hilo.
Najua nimekukwaza sana Tami. Najua nimesababisha maumivu kwenye moyo wako. Na pengine sistahili kupokea msamaha kutoka kwako. Lakini niko hapa kueleza kwamba moyo wangu unaumia sana. Kila nikikumbuka yale mabaya ambayo nimekufanyia, kila nikikumbuka maneno ambayo nimeyasema, natamani hata ingekuwa inawezekana Tami kuzirudisha siku nyuma ili kuelezea upate kuelewa hisia zangu, upate kuelewa vile ambavyo mimi naumia hivi sasa, upate kuelewa kwamba wewe ndo mwanamke wangu ambaye mimi nampenda, mwanamke ambaye na wish to spend the rest of my life with. Ni wewe pekee Tami. Nilikosea sana sana kumwamini Tunu. Nilikosea kuhamisha upendo wangu kwako. Na leo najutia yote niliyofanya. Najutia makosa yangu. Tami, naomba unisamehe mke wangu. Nimekosea. Siwezi kurudia makosa yangu tena. Najutia maamuzi yangu. Najutia vitendo vyangu nilivyovifanya kwako. Najutia maneno ambayo niliyatamka ya kukuvunja moyo, ya kukudhalilisha. Najutia mke wangu. Naomba unisamehe Tami, please. Please Tami.
Basi siwezi kukusamehe. Siwezi kabisa. Yaani hatua nilofikia sitaki kuona hata hiyo sura yako. Naomba tu uondoke. Naomba utoke Pasa.
Please Tami. Kila anayekosea anastahili msamaha. Just give me a second chance. Nipe nafasi nyingine nikuonyeshe jinsi gani nakupenda mke wangu. Haijalishi mangapi tumepitia, haijalishi mangapi nimesikia, haijalishi mangapi nimeyaona, but still I love you my wife. I love you my wife. I love you my wife. I love you.
Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo.
Maumivu kwenye moyo wangu, nilidhani tapata amani ya kupata mtoto. Shida juu ya shida nimeongeza kwenye maisha yangu. Mke wangu na misi mke wangu, mke wangu, I love you my wife. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, I love you my wife.